Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Zari the Boss Lady, yani Team Zari. Team Zari bana wameamua kumvaa Hamisa Mwana Mobeto baada tu ya Jaguar kumkataa Dylan sio mtoto wake, baada ya Jaguar kukataa Dylan sio mtoto wake. Team Zari hawa wamekuja na maswali yao wakidai ya kwamba Hamisa baba wa mtoto huyu ni nani? Diamond Platnumz mwenyewe alidai ya kwamba Hamisa ndo anamjua baba halisi wa mtoto. Billnass naye pia alizungumza hivyo. Jaguar naye pia ameibuka na hayo hayo. Je, baba wa mtoto huyo ni nani? Hebu tunukuu alichokiandika hawa Team Zari kupitia ukurasa wao wa Instagram baada tu ya kuposti moja ya video hapa ambayo Jaguar anafunguka kwa undani kabisa kuhusiana na mtoto huyu ambaye ni Dylan. Walikuja wakasema kwamba dada, tunaomba utuambie baba halisi wa mtoto huyo, kwa sababu wewe umekuwa malaya wa taifa. Kila baba anamkataa, kila baba anamkataa. Je, baba wa huyo mtoto ni nani? Au haujui kabisa baba wa huyo mtoto? Unaambiwa Hamisa Mobeto inapaswa waeleze baba wa mtoto huyo ni nani. Ukiangalia Diamond Platnumz amemkataa, lakini pia Billnass amemkataa, Jaguar naye pia amemkataa. Je, mtoto huyo ni wa nani? Au kwa kuwa wewe ni malaya wa taifa haumfahamu baba halisi wa mtoto huyo? Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
For the longest time kumekuwa na hii debate kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobeto na yule mtoto. Wanasemanga mheshimiwa, mtoto ni wako, kwa ule mtoto wa Hamisa Mobeto.
Kwa nini wanasema ni wangu?
Ati macho yanafanana.
Ah, anafanana na mimi.
Yanafanana na wewe.
Ah, kuna hizo story nasikianga.
Unaona hata wanakutag kwa picha zake.
Naonanga hiyo kitu na mimi nataka niseme mtoto wa Hamisa ni mtoto wa, si mtoto wangu. Kwa hivyo Hamisa ndiye anajua baba ya mtoto ni nani. Mimi naweza kasema hivyo.
Lakini ukiona Diamond Platnumz amsaidii yule mtoto ni kama amemtenga kando. Wengine wanasema babake wa Kenya wamsaidie.
Pia mbele ya Mungu mimi nimemeet Hamisa mara mbili. Kitambo kama 5 years ago tukasalimiana na juzi wakati alikuja Kenya. Maybe sasa useme akipata mtoto saa hii ukasema ni wa Jaguar. Kwa sababu mimi ile tumeongea kwa mara ya kwanza ni wakati alikuwa Kenya last week. Maybe sasa akipata huyo sasa atakuwa wa Jaguar.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo ni ya mashabiki hawa wa Zari ikimwonyesha Jaguar akiweka wazi kuhusiana na mtoto huyo. Nadhani mwandishi alimuuliza akasema kwamba inasemekana mnafanana macho, na ukitazama macho kidogo yanataka kuendana, lakini anasema kwamba yeye alimuona Hamisa miaka 5 iliyoisha, lakini Dylan mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 6, lakini alimuona Hamisa miaka 5 iliyopita na amekutana juzi. Kama itatokea Hamisa sasa hivi atakuwa ni mjamzito, basi mtoto huyo atakuwa ni wa Jaguar. Lakini mashabiki mbalimbali baada ya kuposti video hiyo wamekuja akaandika maoni yao, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa hakuna kitu, Jaguar anatuficha tu, alishatamka ako na mtoto Tanzania. Jaguar anatuficha tu. Ye mwenyewe alishasema kwamba yuko na mtoto Tanzania, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana tunaambiwa tutulie na mabwana ili tujue baba wa watoto zetu. Ona sasa kila baba anamkataa mtoto. Jamani, Hamisa amepitia wakati mgumu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajui baba wa mtoto. Kwa kweli ni kizunguzungu. Nimeamini huyu ni dangaji la kimataifa. Lakini Misa akasemaje kwani yeye kuhusu maongezi ya huyu kaka? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kamgoma tu jamani, amemkataa tena na yeye jamani, huyu mtoto baba yake ni nani? Mbona mnatuchanganya sana? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Pungi kwenye interview alisema amjui huyu Jaguar. Leo Jaguar eti amemuona du aibu, hajui baba wa mtoto wake. Pungi ambaye ni Hamisa Mobeto alidai ya kwamba hamjui kabisa Jaguar, lakini Jaguar anadai ya kwamba wameshaonana, lakini aibu kubwa ni kutokumjua baba wa mtoto.
Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba yetu ni macho, mwaka huu tunamaliza kwa heka heka kweli kweli. Ya kwetu ni macho, mwaka huu tunaumaliza kwa heka heka kweli kweli. Watu wanashangaa kwa nini why mtoto huyu hamjui baba yake? Kwa nini hajui kuhusu baba yake? Je, baba yake ni nani? Kama Jaguar mwenyewe amemkataa, je, atakuwa ni nani baba yake mzazi? Jambo ambalo linapelekea mashabiki hawa wa Zari wamuulize Hamisa mwenyewe, je, baba wa mtoto huyu ni nani? Tunapoenda kumaliza mwaka huu tunakuwa hatufahamu. Yaani tunamaliza mwaka, tunaufungua mwaka, lakini hatumfahamu baba wa mtoto wa Dylan, jambo ambalo linawaumiza sana mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady, kupelekea mpaka wakamuuliza, je, baba wa mtoto huyu atakuwa ni nani jamani? Maana tumesubiri sana Diamond Platnumz uliofika mwisho mwisho wa mwaka, na mwaka jana alimkataa Billnass ndani ya mwaka huu katikati hapo naye pia amemkataa, lakini mwishoni huku tunamwona Jaguar na yeye anadai ya kwamba sio mwanae. Jambo linasikitisha kweli kweli. Bila mimi nishawahi kuzungumza kwamba mtu pekee wa kumaliza huu utata ni Hamisa Mobetto mwenyewe. Hamisa Mobetto mwenyewe ndo ameachiwa jukumu lote la kuhakikisha ni anamtaja baba wa mtoto huyu. Kama ni Diamond basi sema Diamond, kama ni Jaguar sema Jaguar, kama ni Billnass sema Billnass, kama ni mtu ambaye hajulikani kabisa basi mtaje ili tumfahamu. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.